Tume transition to grade 10. Unajua any new rollout ya education system lazima kukuwe na teething problem. Hiyo iko hapo kawaida. But I think so far so good. Challenges iko, especially because at this time we are having a lot of financial constraint. Kuna drought, kuna nini, wazazi pia hawezi kulipa fees. Hiyo challenge iko. But I want to thank the president for one thing. Ame make very clear that every child mwenye ako nyumbani, whether wako na fees or not, waende shule wakuwe admitted. So, kama we ni kiongozi hapa, we ni mama hapa, mzee hapa, ukijua kuna mtoto bado ako nyumbani, tafadhali mshike mkono. Wazazi wengine hata hawana hiyo knowledge, hawajui, hawana habari. So mwasaidie kupeleka hawa watoto shule.
Madam Mina, kabla hujaenda, there used to be school feeding program ile ilikuwa inafundiwa na World Food Program. I don't know whether inaendelea siku hizi, na kama inaendelea, shule za Isiolo zote huwa zinapata chakula ama ni chache tu? Sasa hii tu tamu na nini imepotea wapi?
School feeding program, it is done like always. Tumefungua tu shule the other day. So I don't know whether it has already gone to schools, but I'm expecting that to happen. Na kama haijafanyika, personally I will walk to the Ministry of Education.
Two term.
Because hii ni wakati ya kuhakikisha kila msaada imeenda kwa watu kwa sababu ya ile ugumu wako ndani.
Mheshimiwa, kabla umalize, kuna mtu ana complain hapa, nimesikia complain anasema hii chakula ikipeanwa machifu na wakubwa ndo wanakula. Mostly ikipeanwa. Utamwambia nini?
I think hiyo county commissioner ashajibu. Amesha explain. Amesema ameweka mikakati ya kuhakikisha chakula inafika kwa kila mtu na hakuna mambo ya chakula kupotea hapa katikati. So acha tukuwe na imani. Our county commissioner will ensure that happens. Sawa, tumemaliza. Can we do the ceremony now?